Haya bwana, haya bwana, kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuitazama Dar Town TV, mimi niseme asante sana kwa sababu umechagua kilicho bora sana. Na kutoka stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Big Boy Joe, na ndani ya kidimba leo hii tunaye Mohamed Dewji, bilionea ambaye anamiliki pia klabu ya Simba. So far so good, bilionea Mohamed Dewji ambaye msimu huu aliamua kurejea kunako kiti chake cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, na rasmi unaweza ukasema kwamba ubaya ubwela umeanza mara moja tangu alipoingia kunako klabu ya Simba. Kwanza alifanya mapinduzi makubwa sana ya kusajili wachezaji vijana ambao wataendana na spidi ya Simba current. So far so good. Tunafahamu Mohamed Dewji alishawekeza kwenye klabu ya Simba na Simba ikafanikiwa kudominate soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwenye nyanja za vilabu bingwa barani Afrika. Simba ambayo ilidominate kwa kuchukua ubingwa takribani mara 4 mfululizo kabla ya wapinzani wao Yanga nao kudominate na kuchukua ubingwa takribani mara 3 mfululizo, kitu ambacho kilimfanya bilionea wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuweza kurejea kunako nafasi yake. Na hii alishauriwa na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba wakati huo, sio mwingine ni mkongwe Salim Abdalla Try Again. Wachambuzi wa mambo wanadai kurejea kwa Mo pale kulikuwa ni kiti kilichokuwa kinahitaji bwenyenye, kwa maana ya mtu mwenye fedha awepo, lakini so far so good. Mohamed Dewji ni mfanyabiashara ambaye kifupi hatulii nchini Tanzania, ana biashara zake nyingi na bado Simba si sehemu ya biashara yake ambayo imeanza kumuingizia fedha ipo hivyo. So Dar Town TV imebaini kwamba huenda Barbara Gonzalez akarejeshwa kunako utendaji mkuu wa klabu ya Simba kwa maana ya CEO. Ladies and gentlemen, iko wazi tangu Imani Kajula alipostaafu kunako CEO wa klabu ya Simba, Simba imehaswa sana kumpata CEO mwingine, na kile kilichokuwa kimetufikia Dar Town TV ni kwamba Barbara Gonzalez huenda akarejea kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Watu wa karibu Mohamed Dewji wanadai ya kwamba Mo amesema Engineer Hersi huenda anaenda sana kimataifa, na waliona kabisa Barbara Gonzalez alianza kulionyesha hilo. Kwa kuwa Mo anahitaji mtu wa kusimamia pesa zake, baadhi ya watu wamemshauri Barbara Gonzalez aweze kurejea kwenye kiti ezi kama CEO wa klabu ya Simba. Wenyewe wanasema tuendelee kula mtori, nyama ziko chini. Ni lini Barbara atatangazwa ni suala la muda. Tetesi zilizotufikia ni kwamba walikuwa wanapisha tu usajili na utambulisho wa Elie Mpanzu atakayefuata na Barbara Gonzalez kuja kutangazwa kama CEO, na project yake ya kwanza Barbara ambaye anakuja kuifanya ni kumleta Faisali kunako klabu ya Simba. Ladies and gentlemen, hii hapa ni Dar Town TV na mimi ni Big Boy Joe. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi.